بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول فضيلة الشيخ حفظه الله تعالى: مسألة إعداد القبر قبل الموت. Hapa kuna masala ya mtu kujiandaa na kuandaa kaburi lake kabla ya kufa. Kadhalika hukmu i'dadi al-kafni qabla al-maut, hukmu ya kuiandaa sanda yake mtu kabla ya kufa. Anasema fadilatuhu hafidhahullah: sarraha aktharu al-fuqaha bijawazi i'dadi al-kafni qabla al-maut. Wameweka wazi, sarraha aktharu al-fuqaha, wameweka wazi wengi katika wanavyuoni wa fiqhi kujuzu mtu kuandaa sanda yake kabla ya kufa. Wastadallu bilhadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa ghayruhu, na wakatolea dalili hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari na wengineo, min riwayati Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu wa ardhah, anna imra'atan ja'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biburdatin mansuja, mwanamke mmoja alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na kitambaa chenye michoro michoro kizito kilichofumwa. Fiha hashiyatuha, ndani yake mlikuwa mna vipande vya kando kando ya vitambaa hivyo. Atadruna malburda? Qalu ashamla, akawaambia mnajua kitu gani alburda? Wakasema ashamla. Shamla ni kama rundo la vitambaa au nguo. Qala na'am, akasema ndiyo. Qalat, akasema nasajtuha biyadi fajitu liaksuwakaha, akamwambia mimi nimeifuma hii na kuitengeza nguo hii kwa mkono wangu na nimekuja kwako wewe ya Rasulullah, liaksuwakaha, nikuvishe, manake nikupe wewe. Fa akhadhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam muhtajan ilaiha, Mtume akaichukua nguo hiyo akiwa ni mwenye shida nayo, mwenye kuihitajia. Anasema shurahul hadith, kwa sababu Mtume alikuwa nguo yake ni murakka tayari na alama alama au vitu kama mfano wa viraka ambavyo vimetiwa katika kuihifadhi nguo hile. Kwa hiyo Mtume alikuwa akihitajia nguo hiyo aliyotengezewa na sahaba huyu mtukufu. Fakharaja ilaina wa innaha izaruhu, akatoka kwetu sisi Mtume na hiyo ikawa tayari ni nguo yake ya chini, kama ni shuka yake. Fahassanaha fulan, fulan akaiona nzuri nguo ile aliyoivaa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akamwambia pale pale, ni katika masahaba, akamwambia uksuniha ma ahsanaha, nivishe mimi ya Rasulullah, nipe mimi nguo hiyo, uzuri wake ulioje. Qala alqaum, watu wakasema, hali ya kuwa wamekasirika, watu wakawa wanamwambia ma ahsanta, wallahi hukufanya uzuri. Labisaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam muhtajan ilaiha, Mtume ameivaa nguo hii katika hali ya kuwa ni mwenye kuihitajia. Thumma sa'altahu wa alimta annahu la yaruddu, kisha wewe ukamuomba Mtume na ushatambua kwamba Mtume anapoombwa hamrejeshi mtu. Qala, akasema huyu sahaba, inni wallahi ma sa'altuhu lialbisa, mimi nakuapieni kwa Allah sikumuomba nguo hiyo kwa ajili ya kuivaa. Innama sa'altuhu litakuna kafani, lakini si vinginevyo nimemuomba nipe ili iwe ni sanda yangu. Qala Sahal, Sahal anasema fakanat kafanahu, basi nguo hiyo ikawa ndo sanda yake. Na hadithi hii ameitaja al-Imam al-Bukhari. Fa akhadha ahlu al-ilm min al-hadithi jawaza i'dad al-kafn qabla al-maut, wakachukua wanavyuoni kwa hadithi hii jambo la kujuzu kujiandaa au kuiandaa sanda yake mtu kabla ya kufa, walistidad bidhalika lifi'li hadha as-sahabi, na kuliandaa jambo hilo kwa kufanya hilo kwa kitendo cha sahaba huyu mtukufu, wa adami al-inkari alayhi, na mtume kumkemea, kutomwambia. Inama ankara alayhi sahaba, au masahaba pia kutomkemea na kumwambia. Masahaba walichompinga huyu sahaba, talaba alburda min an-nabi, kuliko kumtaka mtume ampe ile nguo na kile kitambaa. Falamma akhbarahum bi'udhrihi lam yunkir alayhi au lam yunkar alayhi, zama Alipowapa habari kwa udhuru wake kwamba yeye anaitaka kwa ajili ya sanda, hakukemewa tena. Wa hakadha aidan, na hivi vile vile namna hiyo, yastadillu bihadha alhadith jawaz i'dad alkafn qabla maut alinsan, au yustadallu bihadha alhadith, pia vile vile panatolewa dalili kwa hadithi hii kujuzu i'dad alkafani qabla maut alinsan, kujuzu kujiandaa au kuiandaa mtu sanda yake kabla ya kufa, lianna fihi tadhkiratan bilmauti, kwa kuwa ndani yake kuna jambo la kuyakumbuka na kumkumbusha mtu mauti, wastidadan lahu, na kuiandaa au mtu kujiandaa kwa ajili ya mauti. Huu ni masala tano, lakini hapa kuna masala mawili. Hal yajuzu i'dadu alqabri qabla almaut? Tumeona masala ya sanda wanavyoona wametegemea hadithi hii kwamba mtu inamkumbusha na kufanya maandalizi. Lakini swali la kuja, je, inajuzu kuandaa mtu kaburi lake kabla ya kufa? Akaenda shamba akalichimba, akasema hili ndio langu, ikija mvua jua lipo lile kaburi linajazwa na maji kisha linatoka, anasubiri afe ndio aingie. Ma huwa hukmu shirai mawdhi'i alqabri qabla almaut, na ipi hukumu ya kununua sehemu ya kaburi kabla ya kufa? Almas'alatu alula, mas'ala ya mwanzo, hukmu shirai almawdhi' alladhi yuqbaru fihi alinsan, hukumu ya kununua sehemu ambayo mtu atakayozikwa. Qala kathirun min ahli alilmi la basa lilinsani bishira'i mawdhi'i alqabri qabla almaut. Wengi katika ahli alilmi, anasema Sheikh al-Mazru'i hafidhahullah, wanasema hakuna ubaya mtu kununua sehemu ya kaburi kabla ya kufa. Walilinsani an yusi bidafnihi fihi, na mtu anayo fursa ya kuhusia kuzikwa yeye katika sehemu hiyo. Wastadallu bifi'li Uthman ibn Affan wa Aisha radhiyallahu anhum wa Umar ibn Abd al-Aziz, na wao wakategemea dalili kwa kulifanya hilo Uthman Allah mridhie na Aisha Allah mridhie na Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah. Wa ashara fuqaha al-Malikiyya ila jawazi hafri al-qabr idha kana fi milkihi, na wanavyuoni wa fiqhi wa Kimaliki wao wakajuzisha mtu hata kuchimba kaburi itakapokuwa ipo katika miliki yake. Wa sharai mawdhi'i al-qabri huna min babi aula, kwa hiyo wakasema na kununua sehemu ya kaburi hapa ni katika mlango unaostahili zaidi kupita. Hayo ni masala ya mwanzo. Mas'alatu thania, hukmu hafri al-qabri qabla al-maut, hukumu ya kuchimbua au ya kuchimba kaburi kabla ya kufa. Ikhtalafa al-ulama ala arba'ati aqwal, wanavyuoni wametofautiana katika kauli nne. Minhum man qala adamu jawazi hafri qabri qabla al-maut mutlaqa, wako waliosema kutofaa kujuzu kuchimba kaburi kabla ya kufa moja kwa moja, haifai katika sura yoyote. Na hii inda al-Malikiyya wa Shafi'iyya, na wao wakatolea dalili juu ya kauli yake Allah azza wa jalla aliposema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na wala nafsi haijui katika ardhi gani itakufa. Mtu hajui atakufia wapi, na sunna mtu azikwe katika maeneo atakayokufa. Qalu fahuwa la yadri hal yamutu huna au la, wao wakasema yeye hajui atakufa hapa au la. Kadhalika qalu annahu qad yamutu bighairihi au yuhsibu ghayrahu anna fi hadha alqabri ahadan fayakunu ghasiban lidhalika. Anasema vile vile wakasema annahu qad yamutu bighairihi, anaweza kafa katika ardhi nyingine au katika mji mwingine, au yahsibu ghayruhu anna fi hadha alqabr ahadan fayakunu ghasiban lidhalika, au kuna mtu mwingine akadhania kwamba anna fi hadha alqabri ahadan, kwamba katika kaburi hili kuna mtu fayakunu ghasiban lidhalika, kwa yeye akawa ni mwenye kuipora hiyo, yani akadhania kwamba mtu mwingine kwamba katika hili kaburi kuna mtu ambaye yeye ndo atakayekuwa anastahili kuingizwa, kwa hiyo hakumuingiza huyo aliyochimba, kwa hiyo ikawa yeye amelipora kaburi la mtu, kwa hiyo atawaingiza watu katika matatizo. Wa huna qaulun thalith, na kuna kauli ya tatu pia hapa, yukrahu an yahfira qabran li nafsihi, wal qawlu rabi' fihi tafsil. Kauli ya tatu anasema wanachukizwa mtu kuchimba kaburi yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Na kauli ya nne ndani yake kuna uchambuzi, tafriqun baina ma idha kana alhafru fi mulkihi au fi almaqbarati almusabbala. Kuna tofauti itakapokuwa kuchimba lile kaburi katika sehemu ambayo ipo katika miliki yake, konde lake, au katika makaburi ambayo imetolewa kama ni wakfu, Yaliyotolewa katika njia ya Allah azza wa jalla, makaburi ya jumla jamala, mfano ya serikali ya mtu katoa. Fa in kana hafara qabran fi mulkihi liyudfana fihi idha mata fahadha jaiz. Wakasema wao itakapokuwa amechimba kaburi katika milki yake ili azikwe katika sehemu hiyo atakapokufa, inafaa. Wa in kana hafara qabran fi almaqbarati almusabbala fahadha ghairu jaizin aidan. Wakasema ikiwa atachimba kaburi katika makaburi ambayo yapo kwa ujumla iliyotolewa fi sabilillah, kila mmoja pale anapeleka maiti yake, basi hii jambo halifai. Hadha alqawlu li ba'd almalikiyya, hii ni kauli ya baadhi ya wanavyuoni wa Malikia, kadhalika baadhi ya Mahanabila, lakin qalu bitahrim, lakini wakasema wao ni jambo la kuharamishwa. Anasema fadilatuhu hafidhahu Allah ta'ala, وبعد النظر في هذه الأقوال، نبعد كستزام قوله زوته، يترجح أنه إذا كان القبر أو حفر القبر قبل الحاجة إليه في مقبرة مسبلة هو حرام. Anasema kauli yenye nguvu, itakapokuwa kaburi au kuchimbwa lile kaburi kabla kuhitajika, yani mtu hajafa, kabla kuhitajika kwake katika makaburi ya jumla jamala, kama vile Korekwe au makaburi ambayo yametolewa kwa umumu, watu wote ambao wanaweza kuzikana Waislamu katika sehemu hiyo, sema ni jambo la haram. Dhalika lianna fihi tahjiran ala ghairihi, kwa sababu ndani yake kuna kuwazuia wengine, yani huyo kishachimba na yule kishachimba, haya makaburi yanakaa na kuja maiti yatafutwa sehemu nyingine, kwa hiyo kuwazuia wengine. Waman sabaka kana ahqqu minhu fi hadha almakan, na yeyote atakayefariki mwanzo akatangulia, yeye atakuwa ndo mwenye haki zaidi katika sehemu hii. Naam. Thaniyan, idha kana hafru alqabri qabla almaut fi milkihi fahadha makruh, itakapokuwa kulichimba kaburi kabla kufa kwake lipo katika milki yake kaburi hilo, katika ile ardhi yake, hii ni jambo ambalo ni makruh, wanavyona wamelichukiza. Limadha? Liannahu la yadri hal yamutu huna au la, kwa sababu hajui atakufa hapa au atakufa kule, atakufa Maka au atakufa Madina, atakufa Unguja, atakufa Kigoma, mtu hajui atakufa wapi, Tanzania au Uingereza au sehemu nyingine. Kwa hiyo fatakunu alhajatu ghairu mutahaqqaqa, itakuwa haja si yenye kuhakikiwa. Lidhalika qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, la yustahabu lirrajul an yahfira qabrahu. Kwa ajili hiyo akasema Sheikh al-Islam, haisuniwi kwa mtu kujichimbia mwenyewe kabri lake kabla an yamuta, kabla ya kufa. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yaf'al dhalika, kwa kuwa mtume hakulifanya hilo, mtume hakulifanya jambo hilo, la huwa wala ashabuhu, si wala masahaba wake. Wal abdu la yadri aina yamut, na mtu hajui wapi atakufa. Wa idha kana maqsudu ar-rajul istidad al-maut fahadha yakunu min al-amali as-salih, na ikiwa lengo na makusudio ya mtu ni kujiandaa na kifo, kujiandaa na kifo si kwenda kuchimba kaburi ukaenda Donge kule wewe kudolitizama kaburi lako kila siku, au Kwerekwe, au mwingine akaenda Dunga. La, wewe anasema Sheikhul Islam, idha kana maqsudu ar-rajul istidad al-maut fahadha yakunu min al-amal as-salih, hii inakuwa kwa amali njema. Ikiwa lengo lake mtu ni kukusudia kujiandaa na kifo, ili linakuwa kwa kufanya amali njema. Wa huwa qaulun qawiyyun, na hii ndio kauli ambayo yenye nguvu zaidi. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, haya ni masala ya kifiqhi ambayo tunayataja, lakini lengo kubwa tufahamu ya kwamba tuna nyumba ambazo zinahitaji amal, mwangaza wa nuru au giza ya nuru katika maisha yake mtu, ambayo ni makaburi, yanahitaji matendo mema ili yaweze kumsaidia mwanadamu katika hali hii.